Sana kuwa na wewe jioni ya leo, na kitu kimojawapo kuhusiana na rasi, mtu anapenda kujifunza, kufanya tukio pia la design kama hii miaka miwili si mitatu iliyopita, muda kidogo, lakini ni mtu anayejifunza, anapenda kusoma vitabu. Kwa hiyo sishangai pia kuona kwamba na leo amekubali kuwa sehemu ya hili tukio. Nimefurahi sana uwepo wako, unaendelea kututia moyo pia. Ya, sisi tulikuwa tumeanza na tulikuwa tunajifunza mambo ya financial intelligence au elimu ya fedha. Kwa hiyo tulifanya part 1 na sasa hivi tunaendelea part 2. Labda nipate mic moja ya ziada. Nataka niulize swali kidogo ili nijue kama tulikuwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo kama umeshiba alafu ukumbuki, na ili nisikuchague uniangalie kwa kujiamini. Nikikuona tu unaangalia angalia chini, wewe ndio nitakuchagua. Kwa hiyo jiamini, hata kama ukumbuki wewe jiaminishe tu. Nitolee macho na mimi nitajua huyu anajua huyu. Nitakuwa ili tunapojenga msingi kuanzia hapa tuweze kwenda pamoja. Yes, naomba unipitishie huko. Naomba meza ile pale. Kuna ndugu yangu pale huyo baada ya shati nyeusi anafuata. Alikuwa anasikiza, alikuwa nikiongea alikuwa anatikisa tikisa kichwa hivi. Sasa nataka nione kile kichwa alikuwa anatikisa tunaelewana au ni usingizi alikuwa anasinzia. Hebu niambie chochote ambacho unakikumbuka tu kwa ufupi, kitu gani ambacho unakikumbuka tulichojifunza?
Kwa jina naitwa Lempe. Tumejifunza kuhusu nidhamu ya fedha, alafu kuna changamoto yani vitu gani unaweza ukavijua unavyoingia kwenye changamoto ya fedha.
Kwa mfano.
Kwa mfano yani kukopa ili ukalipe madeni ya kwanza, kuwa na madeni ambayo unakopa afu unaenda kutumia kwa vitu ambavyo havizalishi.
Sawa sawa.
Kingine hapo tumejifunza kuhusu.
Inatosha, tumpige makofi. Amejitahidi sana. Tumpige makofi jamani. Asante sana ndugu yangu. Asante. Nenda meza ile pale. Huyu. Yes. Karibu.
Asante sana.
Kitu kimoja tu ambacho nakumbuka yani.
Kwa majina naitwa Omari. Kitu ambacho nakikumbuka kwenye Uchumi Festival ni swala la uwekezaji.
Okay.
Kwenye uwekezaji kuna kitu ambacho kuna watu, afya na akili. Nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye uwekezaji.
Okay. Sawa.
Japo vipo zaidi ya hivyo. Hivyo ndio mimi navikumbuka.
Sawa. Asante sana. Tupige makofi jamani, amejitahidi. Nenda kwa mamangu nyuma pale, alikuwa anaandika notes sana kwa bidii, nilikuwa namuona. Huyo anageuka nyuma. Hapo hapo. Mama nyuma pale. Alikuwa na mzee pale walikuwa wanaandika, mama alikuwa hataki kuongeleshwa kabisa. Nilikuwa namuona alichelewa kidogo kuja, lakini nilikuwa namuona alikuwa amekaa mahali fulani amehama, nafikiri alikuwa amekaa mwanzoni. Alikuwa anaandika sana. Yes mamangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi binafsi nimejifunza kwamba huwezi kuwa na pesa nyingi. Unapokuwa na pesa nyingi lazima uwe nazo kulingana na maarifa ambayo unayo. Kwa hiyo nimejifunza hivyo kwamba lazima maarifa nilionayo ndo yanaweza yakanifanya niwe na pesa nyingi kulingana na maarifa niliyojifunza.
Asante sana. Shukrani sana. Tupige makofi. Njoo upande huu. Naona walikuwa wanafurahi, walikuwa wanafikiri nimewasahau. Njoo upande huu. Kidogo nataka tutumie kama summary pia ili tunapoendelea tuwe sawa sawa. Nenda hii meza hapo. Kuna mama amevaa miwani hapo. Unamuona huyo? Karibu.
Uchumi Festival. Asante, naitwa Emanuela. Mimi nilichojifunza kwamba fedha ina nidhamu na fedha ina kanuni zake. Kwa huwezi ukapata fedha kama hauna nidhamu ya fedha, lakini kama usipofuata kanuni za fedha, fedha pia haiwezi kukufuata.
Okay.
Lakini pia kikubwa ambacho nimejifunza, usipokuwa na maarifa ya fedha, kadiri maarifa yako yalipo ndipo na kiwango chako cha fedha kipo hapo hapo.
Okay.
Kwa hiyo kama una kiwango kidogo, hata ukipata fedha nyingi zitaisha mpaka zifikie pale ambapo maarifa yako yalipo. Wakati mwingine watu wanaweza wakahisi labda ni chuma ulete, Lakini kumbe ndo elimu yake imeishia hapo. Lakini kingine nilichojifunza kwamba kumbe kuna watu mbalimbali katika fedha. Kuna wale ambao wana spend zaidi, lakini kuna watu ambao wanaweka akiba, lakini kuna watu ambao ni wawekezaji. Na hapa mbele nitakuwa na swali, najua ndo unaendelea kutokea hapo.
Sawa sawa.
Asante.
Asante, tumalizie mtu mmoja wa mwisho. Njoo hapa kwa waliovaa uniform wamependeza hapa. Huyo aliyoshika mkono shavuni yule. Alikuwa anamwambia mwenzake utajibu wewe, utajibu wewe. Sasa mimi nimekuona wewe, nimekuchagua. Haya, kitu gani?
Uchumi Festival.
Toboa basi.
Nilichojifunza siku ya leo, nimejifunza katika kipengele cha matumizi ya hovyo, yani wanaita shopa au kukimbia watu wanaotudai, ndio, na kuweka akiba ni muhimu na uwekezaji pia kwa ajili ya kesho yetu.
Yeah. Okay. Asante sana. Basi tuwapige makofi. Asante sana. Naamini baadaye unaweza kupitia notes zako vizuri pia ukaendelea kujifunza zaidi na kujikumbusha zaidi. Sasa nataka tuangalie levels au viwango vya watu kuhusiana na mambo ya fedha. Tunaposhughulika na mambo ya fedha tuna viwango tofauti tofauti, kwa maana kuna madaraja ya kuanzia chini mpaka kwenda juu. Kwa hiyo kabla hujajua ufanye nini au uchukue hatua gani kujitoa kwenye changamoto ya fedha, maana yake lazima ujijue kwanza wewe uko kwenye level gani au uko kwenye kiwango gani inapofika kwenye swala zima la fedha. So kiwango cha kwanza kabisa ni cha watu ambao wako kwenye mgogoro wa kifedha, financial crisis, au unaweza kusema katika umaskini wa kifedha. Hiki ni kiwango cha chini kabisa. Kwenye kiwango hichi maana yake mtu hana pesa. Yaani hana pesa kwa sababu hana kitu anachokifanya kinachomzalishia fedha, hakuna thamani anayoitengeneza. Alisema kwamba siku zote kuna pande mbili, kuna upande wa kununua na upande wa kuuza. Na umaskini ni matokeo ya kununua zaidi kuliko unavyouza. Na ukitaka upate fedha za ziada, maanake lazima uwe unauza zaidi kuliko unavyonunua. Na kuuza, unaweza ukauza bidhaa, unaweza ukauza huduma, unaweza ukauza ujuzi na vitu vinavyofanana hivyo. Kwa hiyo kiwango cha kwanza ni hicho ambacho mtu yuko kwenye financial crisis au katika mazingira ambayo hana fedha. Kwa hiyo inawezekana upo hapo pia na labda uko kwenye hiyo level kwa sasa hivi. Labda ulikuwa na kazi umepoteza, au uko na biashara haipo tena, labda kwa sababu kuna changamoto zilitokea. Na baadaye nitakueleza sasa unafanyaje kutoka kwenye hiyo level. Lakini ya pili ni kipindi ambacho una fedha ambazo hazina uhakika. Yaani fedha unazipata lakini hazina uhakika. Tunaita financial instability. Yaani kwamba leo unaweza ukaingiza, kesho hauingizi. Au pesa zako ulizonazo hazitoshi kukidhi mahitaji yako yote ya msingi ambayo yanahitajika. Kwa hiyo si kwamba hauna kipato kabisa, kipato unacho, lakini ukiangalia matumizi na mahitaji ulionayo ni makubwa sana kuliko kipato ulichonacho. Na nilisema kwamba hii inatokana na mambo mawili makubwa. Moja ni kwamba majukumu yako yanaongezeka wakati kipato chako bado hakijaongezeka. Kwa hiyo kama ulikuwa na watoto wadogo ambao hawaendi shule, alafu baadaye wamekuwa wanahitajika waende shule uanze kuwalipia pesa, lakini kipato chako ni kile kile, hakijabadilika, ila mahitaji ya matumizi yamebadilika. Maana yake wewe utakuwa unaingia kwenye hii level kwamba pesa yako haitoshi kugharamia maisha, hasa masuala ya msingi ya maisha yako. Kwa hiyo inawezekana labda unafanya kazi au unafanya biashara, ni kweli unaingiza kipato, lakini kila wakati utagundua kwamba unahitaji aidha kukopa kwa sababu kipato chako ulichonacho hakitoshelezi mahitaji yako ya msingi, au unapata kipato lakini sio cha kueleweka. Yaani huwezi ukakitabiri kwamba unaweza ukakaa kwa mwezi huu umetengeneza milioni 3, mwezi ujao hamna kipato kabisa, mwezi unaofuata milioni 2, mwezi ujao milioni 5. Yaani kipato chako kina yumba yumba sana. Huwezi ukapanga mpango ukasema kwamba kwa mwezi huu nitafanya 1 2 3 kwa sababu kipato changu kipo hivi. Kwa hiyo kama uko hivyo na wewe unaingia kwenye hii kiwango hiki cha pili. Kiwango cha tatu ni kiwango ambacho sasa kipato chako kimekuwa ni stable, financial stability. Maana yake umepata uwezo wa kipato chako kuwa ni kinaweza, unaweza kukikadiria, unaweza kukijua, ni kipato ambacho kinaweza kujulikana. Okay? Na watu wengi ambao wanasema wapo kwenye daraja la kati au middle class, maana yake wapo kwenye hili kiwango kwamba naweza nikajua kwamba kwa mwezi naweza nikatengeneza kiasi fulani. Kwa mfano mtu ambaye labda ameajiriwa, maana yake anaweza akawa anajua kwamba mimi mwezi huu nitatengeneza kipato kiwango fulani. Sasa inawezekana hakitoshi, Inawezekana sio kikubwa, lakini cha msingi hapa ni kwamba at least una uhakika kwamba itakapofika tarehe fulani basi pesa inakuwa inaingia na uhakika nayo. Sasa kama uko kwenye hiyo level, maana yake wewe kwenye level ya tatu ambayo tunaita financial stability. Ya nne inaitwa uhuru wa kifedha, financial independence, kwamba unapata uhuru wa kifedha. Sasa hapa kuna kitu cha muhimu sana ambacho nataka nikielezee na ukielewe vizuri sana, kwa sababu ukikielewa vizuri kitakusaidia kutofautisha swala zima la kipato chako unavyokitengeneza na kuelekea uhuru wa kifedha. Mtakumbuka mwanzoni nilisema kwamba mshahara hauwezi kukupa uhuru wa kifedha. Nakumbuka sentence nilisema na nikasema nitaelezea kwa nini, na sababu ndio hii ambayo nataka nieleze sasa, kwamba unapokuwa kwenye level namba 4 ambayo ni ya financial independence au uhuru wa kifedha, maana yake ni nini? Uhuru wa kifedha maana yake ni kwamba ni kipindi ambacho uwekezaji wako uliowekeza sehemu fulani unaweza kukuzalishia pesa zinazotosha kukidhi mahitaji yako ya msingi. Kwa urahisi ningesema hivi, tuseme kwamba labda wewe mahitaji yako ya msingi kwa mwezi ni shilingi 500,000 kwa mfano. Nikisema ya msingi maana yake ni malazi, kama umepanga nyumba kwa mfano utakuwa unalipa kwenye hiyo hela inatosha. Usafiri wa kwenda kama eneo lako la kazi, chakula, matibabu, swala la mavazi, yale mahitaji ya msingi ambayo huwezi kuyaepuka kama unataka kuendelea kuishi. Tuseme ni shilingi 500,000. Kwa hiyo unaposema nina uhuru wa kifedha maana yake nini? Uhuru wa kifedha maana yake ni kwamba kuna mahali nimewekeza fedha zangu zinaweza kunizalishia hiyo 500,000. Kwa hiyo hata kama mimi naendelea kufanya kazi, lakini hapo ambako nimeweka hiyo pesa inaweza kunizalishia pesa ya kunitosha mahitaji yangu ya msingi. Tafsiri yake ni nini? Nikiambiwa leo siwezi kufanya kazi, maana yake nitaweza kutimiza mahitaji yangu ya msingi kwa sababu kuna mahali ambako nimewekeza pesa zinazonisaidia kuzalisha kiwango cha mahitaji yangu yale ya msingi. Ndio essence ya kusema kwamba mshahara unaopata ni mbegu ya kukusaidia wewe kutengeneza uhuru wa kifedha. Kwa sababu kama ukitegemea wenyewe peke yake, tafsiri yake ni kwamba siku utakapoacha, maana yake na pesa itakuwa imeacha kuingia kwenye mfuko wako, na matokeo yake ni nini? Utakuwa utashindwa kusurvive kwenye maisha yako ya kila siku. Sasa hapa inatengeneza vitu viwili ambavyo unatakiwa uvifahamu kwenye mambo ya fedha. Kuna kitu utakuwa umewahi kukisikia kinaitwa asset. Ni lugha inatumika sana asset. Na watu wengi wanasema mimi na asset, na asset. Au kwa lugha rahisi ungevita kama kitega uchumi hivi, lakini nitafafanua kwa tafsiri ambayo ni sahihi zaidi kifedha. Alafu kuna vitu vinaitwa liability, ambavyo ni kama vitu ambavyo vinakumalizia pesa kwa lugha nyingine. Sasa unapokuwa unatengeneza mfumo wako wa kifedha, kumbuka tulisema kuna vitu vitatu tunavihitaji: financial education, elimu ya fedha, unahitaji mpango wa fedha, unahitaji nidhamu ya fedha. Sasa umeshapata maarifa ya kifedha. Kwenye kupanga mpango wa kifedha, maana lazima uwe na maarifa juu ya hivi vitu viwili. Sasa asset ni nini? Na naomba unisikize vizuri na kwa makini sana, kwa sababu wako watu wengi kuna vitu wanavyo wanaviita ni asset, lakini kiuhalisia sio asset. Asset, ili tuite kitu ni asset, kinatakiwa kiwe na sifa mbili kwa pamoja au mojawapo kati ya hizi nitakazozitaja. Sifa ya kwanza, ili kitu kiitwe asset, kinatakiwa kwa wewe kukimiliki hicho kitu, kinatakiwa kiwe kinakuingizia pesa mfukoni. Yaani nikiwa nacho kiwe na uwezo wa kunizalishia pesa zaidi. Kama una kitu cha namna hiyo kwenye maisha yako, maana yake hiko unaweza ukakiita ni asset. Sifa ya pili ni kwamba kwa kukimiliki hicho kitu kinaongezeka thamani. Yaani kwamba nilivyo nacho leo nikitaka kukiuza kesho, kama leo nikinunua milioni 1, kesho nitakiuza kwa zaidi ya milioni 1. Hiyo ndo tunaita asset. Liability ni kinyume chake, ni kitu ambacho nikikimiliki kinaondoa fedha mfukoni kwangu badala ya kuniingizia fedha mfukoni mwangu. Au ni kitu ambacho kadiri ninavyoendelea kuwa nacho kinaendelea kupungua thamani kuliko kuongezeka thamani. Ina maana nikikinunua leo kwa milioni 1, nikitaka nikiuze mwezi ujao lazima nikiuze chini ya milioni 1. Hiyo maana yake tunaita liability. Sasa kwenye elimu ya fedha unatakiwa ukusanye zaidi asset kuliko hizo liability. Sasa swali la msingi la kujiuliza, kwa mfano wewe sasa hivi kwenye maisha yako, jiulize una asset zipi na una liability zipi? Kwa mfano labda niulize swali kama tumeelewana vizuri.
Kwa mfano, umenunua simu yako iPhone 1,500,000, milioni 2, 800,000, whatever, iPhone yoyote ile. Alafu ukawa unaitumia, ndio hivyo, unakuja unapiga picha, umejiunga kwenye magrupu, unatuonyesha kwamba unayo. Hiyo ni asset au ni liability? Kwa nini ni liability? Kama tumeelewana vizuri. Kwa nini? Mtu mmoja aseme kwa nini? Eh? Nyosha mkono, nyosha mkono. Kwa nini? Kwa nini tunaita liability? Sawa, asante. Kwa sababu kama nimenunua leo milioni 2 simu, nikakaa nayo miezi mitatu, nikitaka kuiuza siwezi kuiuza tena kwa milioni 2, si ndio? Kwa maana yake imeshuka nini? Thamani. Kwa hiyo hii kwa sasa hivi simu yangu maana yake ni liability. Haijalishi mimi naiona ni ya thamani kiasi gani, lakini kwa sababu kwa kuwa nayo inaendelea kupungua thamani, maana yake hiki si kitu ambacho kinaweza kikaniingiza kwenye kutengeneza future nzuri kwenye masuala ya kifedha. Maana yake ni kwamba kama nataka iwe na thamani hii simu, ni lazima niitumie kuzalisha pesa. Ndio maana yake. Sasa kuwa na simu ni mbaya? Hapana, sio jambo baya, ila ni vizuri niwe najua kwamba ninapomiliki simu ninaimiliki kama liability. Twende kwenye kitu kingine ambacho ni common zaidi, gari. Sawa, mimi nimefanya kazi, nimeajiriwa benki, tuna NMB hapa nimeiona. Nimeajiriwa benki, nimetoka zangu labda chuo, nimeajiriwa kama mfanyakazi wa NMB. Nikifika pale naambiwa unaweza ukakopeshwa shilingi milioni 20 na riba yetu ni ndogo sana kwa sababu ni mfanyakazi, utalipa riba 8%, sio 5%, riba ndogo sana. Nachukua mkopo, naenda kukopa, nanunua gari. Nimenunua Harrier, naanza kuitembelea, natoka nayo nyumbani, naenda nayo ofisini, narudi nayo nyumbani, naenda nayo ofisini. Hiyo ni asset au ni liability? Kwa nini? Nipe sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza. Aha, karibu. Mike iko wapi? Watu wa mike jamani, mnatuangusha. Ili watu wasikie. Tuwe tunawapa mic wale wanaozungumza. Nipe sababu ya kwanza ni ipi? Kwa nini tunasema hiyo ni liability? Ngoja mic kidogo. Aha.
Kwanza hainiongezei kipato.
Sawa.
Pili, hata nikitaka kuuza nauza kwa bei ya ndogo kuliko ile niliyochukulia kwa awamu ya kwanza.
Aha. Asante sana. Anasema kwanza aimuongezee kipato, pili akitaka kuuza anauza kwa bei ndogo kuliko ile ya kwanza. Wataalamu wanasema kwamba gari ukitoa showroom, ukitoa tu vile inapungua kati ya 20% mpaka 25. Ndio maana wewe leo ukienda kuchukua gari showroom mpya kabisa, weka plate number, kesho asubuhi ukitaka kumuuzia mtu hawezi kukubali umuuzie kwa bei ile ile uliyonunulia wewe jana. Siku moja tu, siku moja unaweza ukabadilisha bei ya gari. Okay? Kingine ambacho kimejificha kwenyewe ni kwamba kwa kumiliki hilo gari maana yake linakuchukulia fedha, si ndio? Ulikuwa una budget ya mafuta itabidi uwe nayo. Ulikuwa una budget ya matengenezo itabidi uwe nayo. Bado hujakutana na traffic ya kusalimia kule barabarani, sio? Bado hujaweka insurance ya kuweka pale, bima hujakata. Sasa kama kipato chako kiko vile vile, kumbuka huyu mtu amekopa kwa mshahara wake. Mshahara wake haujaongezeka, ila matumizi yake yamefanya nini? Yameongezeka. Kwa nini sasa asiwe maskini wa kipato? Sasa tuseme kuna mtu mwingine naye ni mfanyakazi hivyo, amechukua gari ile, amechukua mkopo, yeye akasema hapana, mimi nanunua gari lakini sio ya kutembelea, nanunua gari ya kukodisha maharusi, au nanunua gari nitakodisha kwenye kampuni za tours kwa mfano, au naifanya gari ya kukodisha kufanya vitu vingine. Huyu naye amenunua gari hivyo hivyo kama mwenzake, lakini huyu mwingine gari yake aliyonunua sasa ni asset. Kwa sababu gani? Inamuingizia nini? Fedha. Kwa hiyo issue sio ile gari, issue ni kwamba umeinunua kwa ajili ya kufanya nini. Kwa hiyo unaweza ukanunua shamba au ukanunua eneo katika mazingira ambayo thamani haiongezeki. Kuna watu unakuta wana maeneo ambayo kuyatunza ni gharama, yaani gharama anayotumia kuyatunza yale maeneo ni
All the girls they dance galala.
Nyati Village Inn ni hoteli ya kisasa iliyopo mkoa wa Songwe ndani ya mji wa Tunduma, mtaa wa Majengo Mapya, barabara ya Sumbawanga. Ukifika soko la Iboya utakutana na bango kubwa la hoteli yetu. Nyati Village Inn ina vyumba vya kisasa, self container vyenye free wifi na huduma zote za msingi zinapatikana kwenye vyumba. Huduma za chakula zinapatikana wakati wote, yani breakfast, lunch, dinner, huduma ya vinywaji na zote moto na baridi, pamoja na sehemu ya mapumziko. Nyati Village Inn ina parking kubwa kwa ajili ya maegesho ya magari na salama kwa wateja. Pia kuna ukumbi mkubwa kwa ajili ya mikutano. Pia tuna mazingira mazuri kwa picha za harusi. Kwa maelezo piga simu namba 0745 111 113 na 0743 222 220. Email info@nyativillage.co.tz. Nyote mnakaribishwa Nyati Village Inn.